Mwanamke usionyeshe udhaifu kwa mwanaume. Jina langu naitwa Bahati Lumumba na kipindi hewani ni Style and Life. Kama ilivyo ada kila siku, kipindi chetu kina urembo, kina maisha ndani yake, kina kila aina ya vitu vya kujifunza, vya kuchukua, kuvipractice kabisa. Lakini leo tuna mada ambayo inasema udhaifu. Udhaifu ni kitu gani? Watu wengi wanajiuliza udhaifu ni nini? Mtu anaweza kusema ndio udhaifu wangu. Kwa usielewi maana ya udhaifu ni nini. Lakini leo nimemwalika mwanasaikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, atajitambulisha jina lake na mtamjua yeye ni nani. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Watazamaji wanataka kukufahamu wewe jina lako nani, na pia kama ulivyosikia mada yetu.
Mm. Ndio.
Karibu.
Ya, kwa majina anaitwa Baraka Msime Mshobozi, ni psychologist na specialize kwenye masuala ya sayansi ya saikolojia. Ya.
Bwana Baraka,
Mm.
watazamaji wanakuangalia na tunaomba utuambie nini maana ya udhaifu.
Ndio.
Udhaifu ni kitu gani? Kuna nini ndani yake?
Mm.
Na mtu mpaka anakuwa anakubali ule udhaifu, ni nini kinampelekea akubali na asibadilike?
Mm. Okay, well and good. Tunapozungumzia kitu udhaifu, udhaifu ni ile hali ya kutokufikia viwango vinavyotakiwa ama mtu kufikiri kutokufikia viwango stahiki vinavyotakiwa kwenye eneo hilo ambalo anasema ana udhaifu. Na tunapozungumzia udhaifu, watu wanaposema swala la udhaifu, kama ambavyo umesema kwamba huu ndio udhaifu wangu, mtu kusema huu ndio udhaifu wangu, maana yake hii ndio hali yangu ya kutokufikia viwango ama ya kutokufikia stahiki inayotakiwa kwenye jambo fulani, napokuwa natenda, nafanya kitu ama napokuwa nashughulikia kitu. Hii inaweza ikatokea kwenye namna mbili kisaikolojia. Kwanza inaweza ikatokea kama defense mechanism ya mtu, yani maana yake ulinzi, mtu kufanya kitu akiwa anajilinda, yani akisema huu ndio udhaifu wangu, ili azuie yale maumivu ambayo anaweza kuyapata kwenye system yake ya saikolojia, namna yake ya kufikiri, kuwaza na hisia zake kwa ujumla, ili isiendelee kuwa kubwa. Kwa hiyo atasema huu ndio udhaifu wangu, ili aweze kuhakikisha kwamba anazuia watu wasiendelee kuzungumzia hicho anachotaka kuzungumzia, kwa sababu anahisi kinampa shida kikiendelea kuzungumzwa. Kwa hiyo atazungumza huu ndio udhaifu wangu, ili kuwazuia watu wasiendelee kuzungumza katika hilo. Lakini kuna mwingine anayesema huu ndio udhaifu wangu akiwa na evidence, yani maana yake ana ushahidi halisi kwamba anaposema huu ndio udhaifu wangu, maana yake kuna vigezo anaona vipo kwenye kile kitu na amejipima jinsi alivyo, lakini mwishoni akaja kugundua kwamba vile vigezo hana. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anatumia uhalisia wa kuona kwamba kweli kinachokisema huu ndio udhaifu wangu, kweli huu ndio udhaifu, kwa sababu criteria fulani sina kwenye eneo fulani. Lakini huyu wa kwanza tumesema anasema huu ndio udhaifu wangu ili azuie ile tension ya kusababisha hali ya kutokujisikia vizuri au kutokufanya vizuri kwenye hilo jambo iweze kuzuiliwa na yeye akae salama.
Udhaifu unaweza kubadilika au ni mtu mwenyewe anaamua asibadilike au anaweza kubadilika? Hii inakaaje?
Tunapozungumzia udhaifu kwa mfano kwenye system ya tabia, tunasema kwamba mtu tabia inajengwa kuanzia miaka 0 mpaka miaka 16, lakini inapotokea miaka 16 kuendelea tuna kitu kinaitwa personality modification. Maana yake anaweza akabadili mfumo wake wa tabia yake ama serikali yake inaweza ikabadilika. Kwa hiyo hakuna udhaifu ambao wakati mwingine unashindikana kubadilika, lakini ili udhaifu uweze kuondoka ni lazima kwanza yule anayetaka kubadilika hawe na nia na awe anatambua anataka kubadilika kutoka wapi kuelekea wapi. Maana yake anaposema huu ni udhaifu, lazima kwanza upimwe ni kweli ni udhaifu ama sio udhaifu. Na kama akishagundua kwamba kweli ni udhaifu kulingana na vigezo halisi vilivyoko kwenye lile eneo, basi anaweza kuona namna gani anaweza kubadilisha hicho kitu anachotaka kukibadilisha kuelekea kwenye namna iliyo nzuri. Lakini kama anashindwa, tunasema hapo ndo anapata external assistance, maana yake anapata msaada mwingine wa mtu mwingine kumsaidia kufikia kwenye vile viwango anavyohisi kwamba vitamfanya sio dhaifu kwenye hilo eneo.
Na nitajitambuaje kama mimi ni mdhaifu katika maeneo fulani?
Okay, well, unaweza ukajitambua kwamba wewe ni mdhaifu kama vigezo sehemu fulani vimewekwa, yani ambavyo hata ukivisoma ama ukiambiwa vinakuonyesha kwamba una ama vinapungua, basi hapo unaweza ukajiona kwamba wewe ni dhaifu kwenye kile kitu kwa kufanya self evaluation, kwa kujitathmini kulingana na vigezo vilivyopo na wewe mwenyewe. Lakini pili, unaweza ukajigundua wewe ni dhaifu kulingana na jamii inasema nini juu yako na kulingana na vigezo vilivyopo kwenye hiyo jamii, kwamba okay, do I fit na fit kwenye hivi vigezo ama si fit. Ukishaona jamii inasema ama inazungumza kwamba huyu mtu afiti kwenye hiki kitu, kwa sababu watu wakizungumza unasikia, maana yake unaweza kuanza pia sasa kuja na uelewa mwingine na ufahamu mwingine Kwenye saikolojia yako kujua kwamba kulingana na jamii ilivyosema, yawezekana mimi sifiti. Kwa hiyo ya kwanza unaweza ukajua wewe kwa kuangalia vigezo vilivyowekwa. Ya pili ni jamii inazungumza nini kuhusiana na hicho kitu.
Naomba urudie, yani vigezo vimewekwa wapi? Unajua kuna mwingine anaweza akawa anaambiwa lakini asiamini yale ambayo anaambiwa. Hii inakuwaje?
Yeye asiamini kwamba
Yaani kwamba kuna, kwa mfano kama katika mahusiano, mtu anaweza kawa na mahusiano akasema mimi napenda sana wanawake wengi.
ndio.
Yaani anamwambia tu hivyo, anamwambia labda mpenzi wake. Lakini anamwambia you can change. Kwa nini unakuwa hivyo? Yaani hivyo. Sasa mwingine inakuwa ni ngumu sana kuchukua ile yani kuchukua ile comment kutoka kwa watu kwenda ku change lifestyle yake.
Inalingana mtu anapotaka kukubaliana na comment ya mtu. Viko vitu vingi sana kisaikolojia. Mtu mwingine anaweza asikubaliane na comment yako kwa sababu hayuko tayari kuchange. Lakini mwingine anaweza kukubaliana na comment yako kwa sababu yuko tayari kuchange. Na yule anayetoa comment ni sehemu ya jamii anayoishi. Sio kama ni sehemu ya jamii ambayo inakuwa inazungumza kitu. Kwa mfano, labda nikupe mfano. Kila mtu huwa na vigezo vyake. Sio kama ni, kila mtu ana vigezo vyake. Na kwa mfano ukikuta mtu anataka kutafuta labda mtu kwenye mahusiano, anasema mimi nataka mtu wa namna hii, labda nataka mtu mpole, mtu mwingine atakwambia hivi aliyesoma, ambaye ana hiki na hiki na hiki. Sasa msichana yule ambaye anasikia hayo maneno mvulana anayasema, alafu tuseme akajikuta yeye hajasoma, atajiona kwenye lile eneo ni dhaifu, maana vile vigezo havikizi. Sio kama unanielewa.
Yes.
Kwa hiyo kama havikizi, vitampa nafasi fulani ya kujigundua kwamba mimi ni dhaifu, ni vigezo vilivyowekwa alivyovipata kwa mtu alivyokuwa nivisema. Na ndivyo na jamii ina vigezo vyake kwa kila kitu, kwamba ili upate kitu fulani lazima una vigezo fulani, na unaweza ukajiona dhaifu baada ya kugundua kwamba vigezo fulani viko chini ya kiwango kilichostahili kulingana na vile ambavyo wewe unavyo.
Na inawezekana kubadili udhaifu wako kuwa kama ni nguvu.
Ni nguvu. Kwa mfano mtu anayetumia defense mechanism ni nguvu mojawapo ya kwake ya kuzuia watu wengine wasiendelee kuzungumza kwenye hicho kitu ambacho anataka kuzungumza kuhusu yeye. Lakini pia ni nguvu akichukua udhaifu wake kama sehemu, ni nguvu kama anataka kufanya mabadiliko, kama akijitambua kwamba nina udhaifu huu kwa kuutambua, and then akapata nafasi ya kuona naweza akaubadilisha ili na vigezo stahiki kwenye lile eneo, basi kwake pia inakuwa ni nguvu, kwa sababu atatoka hatua ambayo ni mbaya kuelekea hatua ambayo ni nzuri zaidi.
Na kuna, unaweza ukatuambia labda kuna udhaifu wa aina ngapi?
Unajua udhaifu, kila mtu ana tafsiri yake juu ya udhaifu kulingana na jinsi anavyotafsiri. Lakini udhaifu hauko kwenye eneo moja. Unaweza ukawepo udhaifu wa kiuchumi, unaweza udhaifu kwenye mahusiano, unaweza ukawepo udhaifu kwenye afya, udhaifu uko kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo inalingana na kila mtu anatafsiri nini juu ya udhaifu na kwenye mtazamo upi ama kwenye perspective ipi ambayo inakuwa imewekwa.
Na mi napenda sana uongelee kuhusu udhaifu katika mahusiano na pia maisha kiujumla.
Ukizungumza udhaifu kwenye mahusiano, unajua kuna mwanadamu ambaye yuko perfect. Kila mtu ana vitu ambavyo vimepungua kwa namna fulani na ana vitu vimeongezeka.
Sasa unajua kuna yule mwingine anataka kama advantage, yani kama ni kitu big sana kwake yeye, yani kwamba hawezi kubadilika na nini hivyo.
Huo ni mtazamo wake. Mtu kusema huwezi kubadilika ni mtazamo wake ambao anakuwa amejitengenezea kwa ni fikra zake kwamba hiki kitu nilicho nacho hakiwezi kubadilika. Lakini popote ambapo kuna namna ya utayari wa mtu kutaka kupiga hatua kwenda hatua nyingine, mabadiliko yapo. Kwa hiyo lazima tuangalie ni vitu gani ambavyo vinamtrigger huyu mtu mpaka aone kwamba kwenye hili eneo siwezi kubadilika. Umeona? Kuna vitu unaweza ukasema siwezi kubadilika, lakini kumbe ukienda kwa watu ukakuta vinaweza kubadilishwa, ama unaweza kusaidia na ukabadilika.
Lakini mabadiliko si ni mpaka wewe mwenyewe u accept kuchange.
Kama nilivyosema kwamba mabadiliko yanaanza na mtu mwenyewe. Mtu mwenyewe akikubali kwamba nataka kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine, ama nataka kubadilisha hatua hii kwenda hatua nyingine, hiyo ni nzuri. Ile external assistance, msaada mwingine unaofuata, kwa mfano wataalamu professionals kama psychologist, unakuja kumsaidia zaidi mtu ambaye tayari ameishakubali. Lakini kuna mtu anaweza akawa hajakubali kubadilika, lakini akakutana na elimu, elimu ikampa uelewa fulani kwamba kumbe kinavyoangalia kwenye maeneo yangu hapa kuna vigezo fulani sikidhi na udhaifu kwenye hili eneo, kumbe nahitaji kubadilika ili niweze kufikia hatua fulani. Na mtu anapotaka kubadilika lazima aone faida kwamba okay, nikichange kutoka eneo hili kwenda eneo hili nitapata nini? Ni kitu cha msingi sana kwa mtu anataka kubadilika pia.
Kuna msemo ambao nilisema mwanzo, mwanamke usionyeshe udhaifu kwa mwanaume kwa sababu atatake kama advantage kukuharibu. Mara nyingi inatumika hivyo, yaani anakuchukulia yani kitu ambacho cha kuplay alafu hivyo. Kwa sasa nilikuwa nataka ni uzungumzie hili swala ili kama mtu anafikiria vitu vingine kuhusu udhaifu apate elimu kidogo.
Okay, sio kila mwanaume anachukulia hivyo.
Kama hiyo statement inavyozungumza upo, lakini lazima uwe na research ya kutosha, kwa sababu sio kila mwanaume anafikiria hivyo.
Lakini huo msemo upo na ushawahi kusikia.
Lazima ujue kwamba kama mwanamke akisema kwamba mwanaume akijua udhaifu wako basi atakutreat anavyotaka. No, kuna mwanaume anayejua.
Mr. Baraka, kwa unaweza kutuambia kwamba kuna msemo unasema mwanamke usionyeshe udhaifu kwa mwanaume kwa sababu anaweza akateka as an advantage.
Ndio.
Hiyo unaizungumziaje?
Kama unavyozungumza kwamba mwanamke asionyeshe udhaifu kwa mume wake, labda nipende kusema kwamba lazima ujue kwamba lazima uelewe katika hali ya kawaida kwamba sio kila mwanaume yuko hivyo kama ambavyo wanafikiri wao, ama kwamba kila mwanaume akimwona mwanamke ana udhaifu basi eti anafikiri hivyo kuchukua kama advantage, au hiyo ni vice versa, hata na kwa mwanaume akionyesha labda madhaifu yake kwa mwanamke anaweza akatumia kama advantage.
Yes.
Hiyo ni kulingana tu na mtu jinsi alivyo na alivyo set mindset yake. Lakini wako watu ambao ni wanaume au wanawake pia, akiugundua udhaifu wa mwenzake anakuwa tena sehemu nzuri ya kumsaidia kwenye huo udhaifu, kama naye yuko tayari kuona namna gani ya kuimprove kwenye hilo eneo na kukaa vizuri bila huo udhaifu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba sio fact kwa hali ya kawaida kwamba kila mwanaume atachukulia advantage. Hapana, sio wote.
Na kwa mwanamke mimi nachowaza kitu kingine, anaweza akachukua advantage, labda anajua kabisa pale kwa kweli yuko vile, inabidi nifanye vile ili maybe nipate pesa au nifanye hivyo.
Kwamba kwa mwanaume kujua hiyo advantage.
Kwa mwanamke kwa mfano anachotaka kuzungumzia ni nini? Ameshamjua mume wake yuko au mwanaume yuko katika sehemu, yani sehemu gani huwa anakwama.
Ndio.
Kwa akishajua kama ile sehemu gani huwa anakwama, inaweza kumsaidia yeye aweze kujipatia pesa. Hii unaizungumziaje?
Hiyo sometimes yeye anaweza akaona kwamba ni faida ya kumsaidia, lakini sidhani kama inaweza ikawa afya sana kwa yeye kulichukulia hiyo sana.
Ehe.
Unaona, maana yake anakuwa bado anapata kitu kama nje ya hiari ya mtu kwa kutumia udhaifu wake.
Udhaifu wake. Ehe.
Lakini tunasema mtu ambaye yuko matured ni bora asitumie ule udhaifu wa mtu, ila ili aweze kupata kile kitu akipate katika mfumo wa afya ya yule ambaye anapokuwa katika hali iliyo nzuri zaidi kuliko yeye ambaye anatumia udhaifu wake kupata kitu hicho.
Kwa kumalizia, Mr. Baraka, unaweza ukatuambia udhaifu ni ugonjwa au ni vipi?
Ndio.
Watu wanataka kujua.
Kuwa na udhaifu paseli sio ugonjwa, umeelewa? Ila unaweza ukawa sababu ya kusababisha magonjwa mengine ambayo yanaweza yakaathiri ufahamu wa mtu, yakaathiri hisia za mtu na yakaathiri tabia za mtu. Kwa hiyo sio ugonjwa paseli, ila inaweza huo udhaifu unaweza uka terminate, ukaleta matatizo mengine ambayo yanaweza kuwa magonjwa mengine ya kisaikolojia.
Asante mtazamaji wangu kwa kuungana na mimi katika kipindi cha Style and Life. Kama nilivyokuambia, leo nilikuwa na mgeni na mada yetu ilikuwa udhaifu. Udhaifu ni nini? Umeweza kupata elimu mbalimbali, naamini unaweza ikakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka kuwa vitu vinabadilika, watu wanabadilika, lakini maisha yanaendelea. Jina langu naitwa Bahati Lumumba, na usikose kusubscribe channel yetu, kulike, kushare na kucomment. Mpiga picha yangu anaitwa Emmanuel Kiamba. Asante. Chao, tukutane kwenye kipindi kingine. Bye.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.